Asante sana waimbaji, watumishi, wanakwaya wote hapa tuko katika wingu la Roho Mtakatifu ambaye ndiye mgeni wa heshima katika usiku wa leo, na tayari uwepo wake ni halisi. Uwepo wa Roho Mtakatifu ni halisi kwa wewe ambaye pengine ni mara yako ya kwanza kuhudhuria mikesha ya Roho Mtakatifu, basi hii atmosphere inakupa picha kwamba hapa hatuko kwenye burudani, hapa tuko kwenye ibada ile inayoitwa kuabudu katika roho na kweli. Na anayetuwezesha kufanya ibada hiyo ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi ya shangwe kwa kuwa Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi katika ukumbi huu. Nitumie fursa hii kwanza kuwakaribisha wote ambao wamekwisha kuingia katika ukumbi huu kwa ajili ya mkesha huu, na niwashukuru watumishi waimbaji waliotangulia kuimba na hasa wale ambao tumewaalika na kwa kupitia matangazo ya vyombo vya habari, Peacemakers Ilala, Boaz ambayo ndio umetoka hapa madhabahuni sasa hivi, pamoja na kwaya nyingine zote na waimbaji wote waliotangulia. Kwa sasa hivi tumefikia tu ile awamu ya kwanza na tunaingia kwenye kilele cha mkesha ambacho ni ujumbe wa Roho Mtakatifu utakaoambatana na maombezi, lakini uimbaji utaendelea. Peacemakers Boaz wataendelea baada ya zoezi la ujazo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wale wote ambao mnatazama kupitia Shalom TV online, Wapo Radio FM hewani na mitandao mingine ya kijamii, kwamba popote pale mlipo, tunajua mlioko Marekani, Kenya, Uarabuni, Norway, China, India, wote tuko pamoja. Tunaingia sasa katika kilele cha huyu Roho Mtakatifu ambaye ni mgeni wa heshima, ambaye anakwenda kutuhudumia katika uhalisia wake. Yeye hana mipaka, atafika kila mahali, uko nyumbani au hapa ukumbini. Leo ni ana kwa ana na Roho Mtakatifu, ni ana kwa ana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua kwa wengine inaweza kawa lugha hii tunayotumia ya ana kwa ana Roho Mtakatifu bado kawa ni kitendawili au msamiati mgumu, kwamba ana kwa ana manake ni uso kwa uso. Yuko wapi? Mbona sijamuona bado? Yupo na utamuona katika utendaji wake, kwa sababu hapa hatuko kwenye hadithi. Roho Mtakatifu ni halisi na yuko hapa tayari, anasubiri tu wewe umruhusu akuhudumie. Na mimi ninachokwenda kukifanya ni kumtambulisha kwako Roho Mtakatifu, Yeye atajidhihirisha kwako. Usiku wa sasa hivi nipe tu masikio yako, sitazungumza maneno mengi sana, lakini hayo nayokwenda kuyazungumza ni ya muhimu sana kukutana na huyu Roho Mtakatifu kibinafsi. Huyu Roho Mtakatifu sio wa jumla, anataka kukutana na wewe kibinafsi, na sio kukutana tu, anataka kukugusa wewe mwenyewe binafsi. Sasa ukiwa unahitaji kuguswa na Roho Mtakatifu, ninaomba unipe masikio, kwa sababu amenipa ujumbe wa kukuambia utakao kuweka tayari jinsi gani unakutana na huyu Roho Mtakatifu kibinafsi. Nianze na kichwa cha ujumbe wa leo katika mkesha huu ambao ni kati ya mikesha tunayoifanya kila mwisho wa mwezi katika ukumbi huu. Inaitwa mikesha mikubwa ya ujazo Roho Mtakatifu na uimbaji. Lakini kilele cha mikesha hasa hasa ni watu wapate kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu katika uhalisia wake, na sio katika tu masimulizi ya kawaida. Ujumbe ambao nakwenda kuwasilisha kwako ni nguvu ya kuanza upya. Roho Mtakatifu usiku wa leo anakwenda kuachilia kwako nguvu ya kuanza upya. Kwa hiyo hebu mwambie jirani yako nguvu ya kuanza upya. Mwambie kuanza upya. Leo ni kuanza upya. Usiku wa leo ni kuanza upya. Ehe, tunaanzia hapo. Kwa nini kuanza upya? Roho Mtakatifu anajua kwamba sisi wengi, na naweza nikasema wote tulioko katika ukumbi huu na wengine walioungana sisi katika mitandao na vyombo vya habari hewani, tuna kitu kinachoitwa changamoto za maisha. Changamoto za maisha. Kila mtu anapita katika barabara inaitwa changamoto za maisha, na zinatofautiana. Hata kama nyingine zinafanana, lakini mapito yanatofautiana, na hakuna ambaye hapiti barabara hiyo ya changamoto za maisha. Sasa nitakusimulia tu kwa haraka mifano. Naposema changamoto za maisha ni nini hasa ninalenga. Kwanza, kila mtu toka kuzaliwa, kuna ambao tumezaliwa na kukulia katika mazingira ambayo hatuna familia zilizokamilika, kwa maana ya wazazi halali wa ndoa. Wengine tumezaliwa na wazazi wakafariki tukawa yatima, na wengine wakawa wajane, wengine wakawa wagane, wengine katika maisha haya haya duniani tumepatwa na maradhi Mengine yasiyotibika na ulemavu ambao haukutarajiwa. Na wengine tumekosa msaada wa malezi stahiki. Wengine hatukupata elimu, hatuna ujuzi. Kwa hiyo maisha yetu ni ya kubangaiza. Wengine sasa hapo ni kwa vijana. Hatujapata wenzi wa ndoa. Sio kwamba hatujapata tu, lakini hawapo. Si kwamba hawapo tu, hatuoleki, hatuoi na hatujui itakuwa lini. Sio kwamba tumeamua kuishi hivyo tu. Changamoto ya maisha. Wengine kwa sababu tu ya anasa za dunia hii zimetuathiri kitabia, ulevi, zinaa, na yote hayo yanaathiri mfumo mzima wa kuishi kila siku. Hatuna mwelekeo salama na makini. Wengine tutoka kwenye familia zenye migogoro sugu, ugomvi kila siku, kesi haziishi. Wengine tena wengine si kwamba tuna tatizo la kifamilia, wengine tuko kwenye familia nzuri tu zenye uwezo, lakini sisi wengine wenyewe kwenye hizo familia ni mizigo tu, hatubebeki. Wale wanaotutunza wanatuchoka. Hiyo ni changamoto ya maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona tunaposema changamoto za maisha, kila mtu hapa haijaandikwa usoni, lakini zingeandikwa zikawa zinasomwa. Sema, hey! Mwenzangu aisee, mimi nilifikiri hali ngumu, lakini mwenzangu yule, hey. Mungu ametufichia siri. Tumevaa nguo lakini ukweli tuko uchi kwa sababu ya changamoto za maisha. Sasa chimbuko la changamoto hizi ni nini? Kwa sababu ukiangalia kwa makini utakuta changamoto nyingi sisi sio kwamba ndio tumezianzisha, tumezikuta na zimetukuta, ama tumezikuta ama zimetukuta. Ndiyo, kuna nyingine tumesababisha sisi wenyewe, lakini kuna nyingine tunawakumlaumu kwamba hii sio mimi, kama asingelikuwa fulani, kama isingelikuwa fulani, nisingelikuwa hivi. Lakini chimbuko la changamoto zote hizo, chanzo cha kwanza ni anguko la binadamu wa kwanza katika dhambi. Anguko la binadamu wa kwanza katika dhambi. Katika Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ndio chimbuko la changamoto zote za maisha, anguko la binadamu wa kwanza. Wote tumeathiriwa na anguko hilo.
Na pia ukumbuke kwamba huyo binadamu wa kwanza ni miaka mingi, lakini kwa sababu ya anguko hilo, wengi wetu kama si wote wetu tumezaliwa kutoka kwenye jamii hapa duniani ambayo Biblia imegawa koo mbili kuu duniani. Yaani ukisoma Biblia vizuri utakuta Biblia imegawa binadamu pamoja na mataifa mengi, makabila mengi, lakini kuna koo kuu mbili tu. Kuna ukoo unaitwa watoto wa Mungu na kuna ukoo mwingine unaitwa watoto wa Ibilisi. Sema, he, afadhali mimi sio mtoto wa Ibilisi, sijui. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 inasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo, maana yake ndiye muasisi wa dhambi. Kwa hiyo kila anayetenda dhambi, huo ndio ushahidi kuwa ni mtoto wa Ibilisi. Na turudi pale pale, anguko la binadamu wa kwanza, akatufanya, akatuuza kwa Ibilisi, na Ibilisi akawa anatawala katika maisha yetu kupitia mfumo wa dhambi. Kwa tunaposema dhambi hapa sio vile vitendo kimoja kimoja. Dhambi ni mfumo wa maisha katika jamii ambao wenye kuwepo katika mfumo huo ni waathirika katika huo mfumo, na anayedhibiti mfumo huo ni Ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo changamoto zote za maisha, hii ni kwa watafiti wamefanya, 80% ya changamoto za binadamu chimbuko lake ni dhambi, moja kwa moja. 80% ya changamoto za binadamu duniani ni dhambi. 20% ni hayo majanga wanaita acts of God, matendo ambayo yako nje ya udhibiti wa binadamu mwenyewe. Sasa nini maana ya kuanza upya? Maana yake ni hiyo, kwa sababu tuko katika changamoto nyingi, na changamoto hizi hazina ufumbuzi, na changamoto hizi zinakera na zinatunyima furaha na amani, na hata kama hatuzitaki, lakini kwa sababu ziko katika mfumo wa maisha ya dhambi ambaye mdhibiti mkuu ni Ibilisi, tunahitaji kuanza upya. Kuanza upya. Na huku kuanza upya kuna stages, kuna ngazi, na kila mmoja yuko katika ngazi yake. Lakini kuanza upya maana yake ni kwamba unataka kubadili mfumo wa maisha ambayo changamoto zake, chimbuko lake ni anguko la dhambi la binadamu wa kwanza ambao tumerithi wote, na linasumbua katika maisha yetu ya kila siku. Lakini wakati huo huo kuna njia ya kutoka katika mfumo huo wa maisha ya dhambi, na hiyo ndiyo inayotupa sababu ya kuanza upya. Katika kitabu cha katika Agano la Kale, Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 14 ni mstari ambao ni maarufu sana na ambao utakusaidia kujua kuanza upya kunataka nini na tafsiri yake ni nini. Anasema Samueli wa pili 7:14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hapa tumekuja hapa kwa sababu tunajitambulisha kwa jina la Mungu, lakini tuko katika changamoto za maisha, na neno linasema wale walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba. Ndio maana tuko hapa usiku huu kuomba na kutafuta uso wa Mungu kwa dhati kabisa, lakini huku tukiwa tumedhamiria kuziacha njia zetu mbaya. Mungu usiku wa leo mbinguni atasikia, atasikia, atatusamehe na kuiponya nchi, kwa maana inaweza ikawa ni familia, ikawa ni jamii yako, ikawa ni wewe binafsi, lakini ndio umeanza upya. Kila mtu hapa kwa namna yake ana changamoto zake, lakini hizi zinazosababishwa na mfumo wa dhambi lazima zishughulikiwe na toba. Ndio maana ya toba. Toba ni kuchukia na kukataa mfumo wa maisha ya dhambi na kumgeukia Mungu na kuanza upya mfumo mwingine wa maisha, yale ambayo sasa yanampendeza Mungu. Kwa hiyo kuanza upya ni kwa sababu wewe binafsi una utashi huo, ni uamuzi unaofanya wewe kwamba mimi maisha haya yamenichosha, yamenikera, nataka mabadiliko na nataka kuanza upya. Kuanza upya. Hebu mwambie mwenzio anayesinzia, mwambie anza upya. Mwambie kama unasinzia, mwambie anza upya, acha kusinzia. Ehe. Anaona kama vile unamkera, lakini ndio hivyo. Roho Mtakatifu anataka uanze upya. Sasa kuna siri katika huu usemi wa kuanza upya. Changamoto nyingine unazozipitia wewe, yuko huyu kiumbe anaitwa Ibilisi, ni mshtaki. Ibilisi maana yake ni mtunga kashfa za uongo, alafu Ni mshtaki. Kwa hiyo kwanza anakuja kukushawishi ufanye kinyume na mapenzi ya Mungu. Ukisha kushawishika, anakugeuka, anaanza kukutunga kidole. Oh, mwenye dhambi huyo, wewe mwenye dhambi, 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 mpaka umeikubali hiyo hali kwamba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, bila kujua. Ukisema mimi ni mwenye dhambi ni sana sana kusema mimi mtoto wa Ibilisi, mimi mtoto wa Ibilisi. Yaani kusema mimi ni mwenye dhambi maanake mimi ni mtoto wa Ibilisi. Sasa nikisema mtoto wa Ibilisi, nikisema hebu sema wewe ni mtoto wa Ibilisi, unafikiri utasema? Eh? Lakini kusema mwenye dhambi unakubali. Sasa kwani kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani? Hebu angalia nini usoni, angalia sasa. Mwambie wewe mtoto wa Ibilisi, anasema haya, wewe mwenye dhambi. Sasa kuna tofauti gani kama anakubali kwamba ni mwenye dhambi? Kwa sababu ile la mtoto wa Ibilisi linauma, linakera, linauzi zaidi, sawa? Lakini kusema mwenye dhambi pia ni kitu kile kile, kwa sababu atendaye dhambi ni wa nani? Wa Ibilisi. Ndio maana usiku wa leo lazima kuanza upya, lazima kuanza upya, lazima kuvua hiyo hali ya ubini ya kuitwa mtoto wa nani? Wa Ibilisi. Lakini ukiamua usiku wa leo, kuna kitu kingine kitatokea kwako, na ambacho sasa nataka nikisome katika mstari wa Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, ambao ni mstari ninaopenda sana katika Biblia napokuwa nazungumza kwenye mjumuiko kama huu wa mchanganyiko. Anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa kuanza upya ni kwa njia ya toba, na unapofanya toba unaifanya kwa Yesu, kwa sababu Yesu Kristo alipokufa msalabani alikufa kwa sababu ya dhambi hizo zako na zangu, ili tukitubu dhambi zetu kwake tupokee hali ya kufanyika wapya. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili ambayo ukiamua usiku wa leo kuanza upya, kitu kinachokwenda kufanyika kwako, unakwenda kufanyika mpya. Unakwenda kufanyika mtu mpya, mpya, mtu mpya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Neno kiumbe kipya maana yake ni wewe baada ya kuanza upya unapokea, unafanyika kuwa mtu mpya. Neno mtu mpya ni kwamba vinafanyika vitu viwili ndani yako. Cha kwanza kinachofanyika unapoamua kuanza upya na kutubu kwa Yesu Kristo, unazaliwa mara ya pili katika roho yako. Unazaliwa mara ya pili. Roho yako, sisi tumeumbwa katika hali ya utatu. Binadamu wote tuko katika hali ya utatu. Tuna miili inayoonekana, tuna nafsi ambayo tunaongea na kufahamiana, lakini ndani kuna roho ambayo kila mtu roho hiyo ilitoka kwa Mungu, asili yake ni Mungu.
Mungu alipoumba binadamu wa kwanza akampulizia pumzi ya uhai katika mwili ule. Ile pumzi ilipoingia, yule mtu akawa nafsi hai. Alipokuwa nafsi hai, maana yake ndio huo utatu wa binadamu: mwili, nafsi na roho. Sasa roho ulionayo itoka kwa Mungu, ina asili ya uungu, lakini imefunikwa katika nafsi iliyozaliwa katika dhambi. Ukiamua leo kuanza upya kwa toba, roho yako inazaliwa mara ya pili, inafanywa upya. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 3 na mstari wa 6. Wa 3 anasema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa Mungu, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Na katika mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kinachozaliwa kwa roho, neno hilo roho ni herufi kubwa, maana yake ni Roho Mtakatifu. Kinachozaliwa kwa roho ni roho yako. Wengi wenu humu ndani ambao bado hamjazaliwa mara ya pili, ukiamua kuanza upya usiku wa leo, Roho Mtakatifu ambaye ndio mgeni wa heshima katika mkesha huu anakwenda kukuzaa mara ya pili katika roho yako. Na ukizaliwa mara ya pili katika roho yako, hicho cha kwanza kinazaa kitu kingine, kinafanyika kitu kingine ndani yako, kinafanyika kitu kingine ndani yako. Hicho mimi huwa nakipenda kukisimulia kwa lugha nyepesi, ili kila mtu hata kama hujasoma kabisa usishindwe kuelewa. Baba na mama wanapofunga ndoa wanatarajiwa kuzaa. Na sisi wote hapa tumezaliwa na wazazi, hata kama walikuwa hawajafunga ndoa lakini wametuzaa kimwili, sawa. Na sisi hapa kila mmoja ama anafanana na mama yake ama anafanana na baba yake. Basi kama sio mama na baba, basi angalau babu aliyemzaa bibi au aliyemzaa mama au aliyemzaa baba. Mimi nilipozaliwa tu, nilipokuwa na akili timamu, nikawa naambiwa kwamba unafanana na mama yako. Sasa mimi mama sikumuona wala simjui, lakini nikaambiwa na bibi aliyemzaa huyo mama, ambaye ndiye aliyekuwa ndio mama yangu, kwa sababu ndiye aliyenilea. Akaniambia unafanana na mama yako. Sasa wakati huo tumezaliwa sisi, hakuna picha, hakuna selfie, hakuna nini, yani sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu huko vijijini huko. Hakuna kutoka, unasafiri kama kilomita maili 15 kwenda mjini. Na kuna studio moja tu, na mtu anayekwenda huko ana hela kweli kwenda studio zile za black and white. Sasa sina hata picha yake, lakini naambiwa unafanana na mama yako, mama yako, mama yako, mama yako, mama yako. Mpaka nikawa nasema jamani, yani kweli mimi nafanana na mama kweli? Kweli mimi nafanana na mama? Lakini mama mwenyewe simfahamu, lakini nafanana na mama. Siku moja niliwahi kumuuliza baba, sasa wewe unasema nafanana na mama yangu, yani mimi sina mahali popote napofanana na wewe baba kweli? Akasema unajua kwenye mguu wako wa kushoto ndio unafanana na mimi, kidole kimoja, kile cha pili ni kirefu kama cha kwangu. Alafu na mkono wako wa kushoto ukucha wako wa mwisho unafanana na ukucha wangu. Kwa hiyo kana nionyesha ukucha wake na ule mguu. Kweli nikaona kweli mimi miguu yangu miwili haifanani. Huu wa kulia unafanana na mama, wa kushoto unafanana na baba. Ni kweli. Sasa ninaomba hadithi hivyo. Nini? Ni kwa sababu hawa Wamenizaa kimwili. Sitaki kutumia lugha ya sayansi ngumu, wengine hawataelewa. Wamenizaa kimwili, kwa hiyo wanasema kwamba ninafanana na mmoja katika hao wazazi wawili. Sasa na katika roho, katika uhusiano wetu na Mungu, Mungu alipomtuma Yesu Kristo duniani, alimtuma Yesu Kristo duniani ili tukimwamini huyu Yesu anatupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, na yeye anakuwa kaka yetu. Anatupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo. Kwa hiyo unapoamua kuanza upya, unafanyika kiumbe kipya. Na kuwa kiumbe kipya maana yake roho yako inazaliwa mara ya pili. Sasa inapozaliwa mara ya pili, ni nani anayefanya kazi ya kuizaa hiyo roho yako mara ya pili? Ni Roho Mtakatifu. Alafu anaizaaje mara ya pili roho yako? Hivi napozungumza sasa hivi, neno ninalokuhubiria ambalo nimelisoma, hili neno ni mbegu. Hili neno la wokovu ninalokuhubiria kwamba ukimwamini Yesu Kristo utazaliwa mara ya pili, neno hili ni mbegu, linaingia ndani ya nafsi yako. Na ukiamua kuanza upya, Roho Mtakatifu atalichukua hili neno, ataifanya roho yako izaliwe upya. Na roho yako ikizaliwa upya, anaingiza vinasaba vya Mungu ndani ya roho yako ili ufanane na Mungu Baba. Wanaita DNA. Kama ninavyofanana na mama kimwili, siku nilipozaliwa mara ya pili, siku nilipompokea Yesu Kristo katika maisha yangu, siku ile ile nilizaliwa mara ya pili, siku ile ile nilifanyika mtoto wa Mungu, siku ile ile nilipokea vinasaba vya Mungu Baba ambaye Roho Mtakatifu ameviingiza katika roho yangu. Hivi hapa mimi ninafanana na Mungu Baba. Katika roho ninafanana na Mungu Baba. Katika roho ninafanana na Mungu Baba. Hivi bado mimi ni mweusi, unaniona nacheka kama binadamu, lakini mbinguni Baba akiniangalia anasema, mwanangu Sylvester anafanana na mimi, anafanana na mimi. Ninafanana na yeye kwa vipi? Sikiliza, hiyo ndiyo siri nakupa usiku wa leo, na ndiyo inayokwenda kutokea kwako. Nilipopokea vinasaba vya Mungu kupitia neno la wokovu ambalo nilipokea, Roho Mtakatifu akanizaa mara ya pili katika roho yangu. Kuanzia wakati ule nikapokea asili ya tabia za uungu. Na ndicho ambacho kinatokea kwa kila mtu anayezaliwa mara ya pili, awe Mchina, awe Mhindi, awe Mzungu, awe Mwarabu, awe Myao, awe Mhehe, awe Muha, pamoja na matabaka na makabila na rangi na tofauti za sura, na wengine warefu, wengine wafupi, wanene, wembamba, weusi, pua ndefu, wengine pana, nyingine zozote, vyovyote vile, tukizaliwa mara ya pili katika roho zetu tunapokea asili ya uungu, inatutoa Kwa shetani, tunazaliwa mbinguni alipokaa Yesu Kristo mkono wa kuume wa Mungu Baba. Tunakuwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa roho, na Roho Mtakatifu anakuja kufanya makao ndani yetu. Kwa hiyo leo vinafanyika vitu vitatu. Cha kwanza, unaanza wewe, unaamua kuanza upya. Cha pili, kama hujawahi kumpokea Yesu Kristo kwa maana ya tafsiri niliyokupa, ukianza upya unatubu. Kutubu maana yake ni kuja kumwambia Yesu Kristo, nimegundua siri kwamba mimi kumbe ni mtoto wa Ibilisi, kwa sababu naishi katika mfumo wa dhambi, na maisha haya kuanzia leo siyataki. Leo natamani nizaliwe katika ukoo mwingine, ukoo wako Yesu. Nataka nizaliwe kwenye ukoo wako, nipe uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu Baba, nizaliwe katika ukoo huo leo. Kwa hiyo utakapokuja hapa, ndicho Roho Mtakatifu atakachokifanya kwako utakapofanya hiyo toba. Utazaliwa mara ya pili katika roho yako. Sura itabaki ni ile ile, usitarajie kwamba utabadilika rangi, lakini katika roho yako utakuwa kiumbe kipya, kiumbe kipya. Na huku kuwa kiumbe kipya ni tukio kabisa ambalo utahisi badiliko lake. Mimi nakumbuka siku ile nilipofanya toba nikazaliwa upya, kwa sababu mimi niliokoka nikiwa mwenye dhambi kabisa, nilishazifanya sana, tena za kutisha. Naposema za kutisha, sio sijaua mtu, lakini za kutisha kulingana na umri niliokuwa nao wakati huo, ya kabisa za kutisha. Sikuwa shoga, lakini ninazungumza tu za kutisha, kwa sababu unaweza kuwaza vitu vingine ambavyo hata havipo, lakini dhambi za kutisha. Kwa hiyo siku mimi kuna watu wanakujaga kwenye wokovu kwa sababu ya shida, wanataka maombezi ya kupata vitu. Mimi nilipokuja kwa Yesu niliacha vitu, sikuwa natafuta vitu kabisa, niliacha vitu kwa ajili yake, kwa sababu mfumo wa maisha niliyokuwa naishi ulikuwa ni mfumo wa maisha haramu. Kila kitu nilichokuwa nakipata ni kwa njia haramu. Kwa hiyo ilibidi kuacha maslahi ya kimwili ili nimpate Yesu. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya toba, nilijua ninaacha aina fulani ya mfumo wa maisha niliyouzoea na kwenda kuanza mfumo mwingine tofauti. Na nilipofanya hiyo toba, badiliko lilifanyika toka saa ile ile. Kwangu mimi ilikuwa ni instant miracle, muujiza wa papo kwa papo, kwa sababu mfumo wangu wa fikra ulikuwa ni dhambi tupu. Baada ya toba ni kama blanketi fulani lililokuwa zito limenifunika likaondoka. Nikajisikia mwepesi, nikasikia huku ndani ya roho yangu amani. Halafu kuanzia hapo yale matamaa yaliyokuwa yananipaga, yananinyima usingizi kila saa tu, silali kama beberu. Sasa yale matamaa yameenda wapi? Sikujua yameenda wapi. Nikasikia huko ndani huko, nikasikia kuchukia ule mfumo wa maisha ya dhambi niliyokuwa nimeuzoea na niliyokuwa naushabikia. Na hili ninalolizungumza ndiyo maana ya kuokoka.
Kuokoka ni kuhamishwa kutoka katika mfumo wa maisha ya dhambi na kuingizwa katika mfumo wa maisha ya utakatifu. Ndio maana kazi hiyo anaifanya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mizigo ya dhambi. Sikuwa mgonjwa wa kiafya, nilikuwa na mizigo ya dhambi. Na dhambi zilikuwa zimenishinda. Nilishabadilisha dini kibao, lakini hazikunisaidia. Ndipo aliyenihubiri akaniambia huu mstari wa Wakorinto wa pili sura ya 5:17, hata ikiwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nikamuuliza, huyo Yesu yuko wapi ili niingie ndani yake? Kwa sababu sasa nilisema kwamba ukiwa ndani ya Kristo, nikamwambia yuko wapi niingie? Anasema Yesu Kristo yuko hapa, unaingia ndani yake kwa imani. Na sio kwamba unaingia ndani yake kwa imani tu, lakini atamtuma Roho Mtakatifu aje kukaa ndani yako. Nikamwambia hebu eleza vizuri hiyo habari, maana nilitaka kujua Roho Mtakatifu. Aliniambia utapokea nguvu Roho Mtakatifu akija juu yako. Aliposema neno nguvu, mimi nikazitafsiri kimwili, kwa sababu ni wanasemaga watu, sijui kama ni kweli au wanadanganya, nasema watu wafupi huwa hawajiamini. Kwa hiyo anataka tu kujiongeza ili asionewe. Sasa na mimi nilikuwa na hisia hiyo kwamba kwa sababu ni mfupi basi mtu akiniangalia kwanza, ukiwa mrefu tu kaniangalia kwa chini naona kama vile ananidharau. Kwa hiyo inabidi nijiongeze. Kwa hiyo nikawa nimejifunza judo, karate, nini, ili mtu akisogea karibu tu nimshughulikie. Kwa hiyo nilipoambiwa habari za nguvu za Roho Mtakatifu, akaniambia kwamba Roho Mtakatifu unapata nguvu zisizo za kawaida. Nikasema nielezeni habari ya hiyo nguvu. Kama kwa hiyo maana yake nikiwa na Roho Mtakatifu ni kwamba naweza nikatwanga watu 1000 kwa wakati mmoja. Akasema hizo nguvu sio za mitulinga. Asema sio za kimwili. Nikasema za nini? Akanieleza habari za maroho machafu ya shetani yanayopagaa watu, yanayotesa watu. Akaniambia hapo ulipo ulikuwa unasumbuliwa na dhambi, ulikuwa unasumbuliwa na pepo wa tamaa mbaya, ulikuwa unasumbuliwa na majini yanayotaka utajiri wa haraka haraka. Yote hayo, hizo ni nguvu. Ukipokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakupa nguvu ya kuzishinda hizo nguvu nyingine. Hakuna atakaye kuloga, hakuna atakaye kufanyia mambo mabaya kwa kutaka, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa mlinzi wako. Nikasema hata kama sio wa kupigana ngumi bado namtaka, hizo nguvu nazitaka. Na kweli nilimpokea Roho Mtakatifu. Na toka nilipompokea Roho Mtakatifu mpaka ninapozungumza leo hii, nimesimama kwa nguvu zile. Si ni usiku huu, logeni kama unataka kuloga. Fanya utakachotaka kufanya. Wameshajaribu sana. Wameshajaribu sana. Wameshajaribu sana. Wameshajaribu na wamenyamaza, wameacha. Kwa nini? Kwa sababu nilipozaliwa mara ya pili nikapokea Roho Mtakatifu, nikaingizwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kabla hujanifikia mimi, unaanza na Yesu, maana niko ndani ya Yesu. Kwa hiyo unaanza kumtoboa Yesu, alafu umtoboe na Roho Mtakatifu ndio unifikie mimi. Utaweza? Utaweza? Sasa hiyo sio mimi tu, hata wewe usiku wa leo ukiamua kuanza upya, utazaliwa mara ya pili, utakuwa mtoto wa Mungu.
Utapokea nguvu. Nguvu hiyo itakufanya uanze maisha mapya tofauti, na huhitaji tena kwenda kwa kina Mandondo, sijui ukachanjwe, sijui upate kinga, sijui ukapate tiba. Ukisha kuzaliwa mara ya pili katika roho yako na ukapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, una kila kitu, kinga, ulinzi, uwezo wote katika ulimwengu wa roho. Shetani, hata shetani mwenyewe anakuangalia kwa jicho la mbali, kwa sababu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Na ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu huhitaji tena viambatanishi vingine. Huhitaji mafuta, huhitaji vitambaa, huhitaji chumvi, huhitaji udongo, huhitaji hivyo, ni viambatanishi vinaitwa. Lakini ukimpata Roho Mtakatifu original, halisi, upako utakaoupokea kwake ule unaingia ndani yako, hakuna kitu kingine kitakachotishia maisha yako wewe. Hakuna laana, hakuna mkosi, hakuna balaa litakalokuambata wewe, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu amefanya makao ndani yako. Yeye ni mlinzi wako, hata kama humuoni. Walio nje katika ulimwengu wa giza wanaona, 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 wanaona. Majini yanaona, pepo wachafu wanaona, mizimu inaona. Roho akiwa ndani yako, hakuna anayeweza akagusa roho yako, hakuna, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi kamili ya Mungu inayokuja kufanya makao ndani yako. Sasa utajuaje nimepokea Roho Mtakatifu? Ndio hapo ninapotaka kukupa maelekezo kabla ya kwenda kwenye maombi. Kwa nini ni vibaya nikisema Bwana asifiwe? Aha, maanake ninavyoona wengine wamekunja shingo, zimelala kulia au kushoto. Hebu muulize mwenzio kwamba unaanza upya au umeahirisha? Maana ukisinzia ni kuahirisha. Anasemaje? Kuanza upya. Ukianza upya utazaliwa upya. Ukizaliwa upya unapokea nguvu mpya, na Roho Mtakatifu anakuja kufanya makao ndani yako usiku wa leo. Unaondoka naye kutoka kwenye mkesha huu, na ukienda naye ni milele, ni milele. Atakaa na wewe milele. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinakwenda kufanyika kwako. Jina lako baada ya kufanya toba linakwenda kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Hicho kitabu cha uzima anacho Yesu mwenyewe, haazimishi hata askofu. Kwa sababu ningekuwa nimeazimishwa mimi ningechagua nani niwaandike na wafanye nini ili niwaandike. Lakini hicho kitabu anacho mwenyewe mbinguni. Unapofanya toba hapa kwa dhati, kuanza upya, Roho Mtakatifu akikuzaa mara ya pili katika roho yako, malaika anaandika jina lako pale kwenye kiti cha enzi. Kitabu chake kiko kwenye kiti cha enzi, linaandikwa jina lako. Likiandikwa jina lako, sauti yako ya roho yako inalia kama katoto kachanga mbinguni, huku umetubu duniani, roho yako inalia nya, nya, mbinguni. Yesu akasema, aha, katoto ako kamezaliwa huku, Ana jamani kazaliwa huku, okay, Yohana huyu naye kazaliwa, haya Abibu naye huyu kazaliwa huku, haya Shekina naye kazaliwa huku, Yani huko mbinguni malaika wao wanashangaa, wanashangaa, kazaliwa. Hakuna kitu ambacho kinashangaza mbingu. Au ni Yesu mwenyewe anasema, mwenye dhambi mmoja akitubu, malaika mbinguni wanashangilia, wanashangaa, wanaona jinsi alivyokuwa na akili huyu kujua siri hii ya kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kuwa mtoto wa Mungu. Yaani wewe ukipata muujiza wa gari, malaika hana habari nao. Hata ungepata mme, hata mke, malaika hana habari nao muujiza. Hata ungepata sijui nyumba, sijui kiwanja, malaika wala kwake hivyo ni vitu vya huku duniani, havijulikani huko juu. Lakini ukizaliwa mara ya pili, roho yako inatokezea kule, malaika naiona. Yaani kama uko hapa hujaokoka na ukaondoka kwenye mkesha huu bila kuokoka, hata shetani atakushangaa. Hata shetani hataamini kwamba ndio wewe. Unajua huwa anaitwa mjaribu. Mjaribu si kwamba ana hakika kwamba atafanikiwa, anajaribu. Siku Ibilisi alipoingia bustani ya Edeni akamjaribu Eva, si kwamba alikuwa anajua atafanikiwa. Eti ndivyo Mungu alivyosema. Eti, yani ana wasiwasi na yeye mwenyewe, eti Mungu ndivyo alivyosema. Eti ndivyo Mungu alisema. Akamwambia usiri, Mungu akasema hivi, Mungu akasema vile, akasema vile. Akamwambia, Mungu hakuwa na maana hiyo. Yani ndio najaribu hivyo. Halafu naye akasikiliza, akatazama, akaona mtu unapendeza, ya bwana yeye, kaona anakwenda kuchukua. Shetani alidua kabisa. Hakutarajia kwamba lingetokea hilo. Kuna mambo mengine shetani huwa anashangaa. Yaani unapata habari ya maana ya thamani kama hii, alafu unapuuza, anakushangaa. Anakushangaa. Sasa naomba umshangaze Yesu, usimshangaze shetani. Washangaze malaika wa mbinguni, usiwashangaze majini. Kwa sababu ukiondoka bila kuzaliwa mara ya pili, majini ndio yanakushangaza. Yaani tumeponea chupu chupu, yani kidogo atutoroke, kidogo tu atutoroke. Sasa mimi naamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila mtu humu ndani ambaye hajazaliwa mara ya pili, usitoke ukumbini humo bila kuzaliwa mara ya pili. Tusimame.